Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, inawezekana ikawa miongoni mwa watu wanaohangaika katika kutafuta namna sahihi ya kutatua matatizo yanayowakabili. Wapo miongoni mwa watu ambao wanakabiliwa na matatizo na mitihani ya maradhi, umeumwa muda mrefu, unakabiliwa na mitihani katika sehemu ya kazi, uadui, unakabiliwa na mitihani ya kipato katika riziki, unakabiliwa na mitihani katika familia, ndoa yako inayumba, mahusiano si mazuri. Tambua kwamba hiyo yote ni mitihani ambayo unayopitia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameweka suluhisho na kimbilio la mitihani hiyo ambayo unayopitia. Mwenyezi Mungu anasema, ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibuni. Sasa umehangaika katika kuomba na bado huoni matokeo ya maombi yako, hupati majibu sahihi ya maombi yako. Swali, jiulize, je, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kujibu maombi si ya kweli? Au wewe muombaji, wewe muhangaikaji, umepita katika njia ambayo sio sahihi? Mshairi anasema, tarju najata walam tasluku masalikahu, unataraji kuokoka, unataraji kufanikiwa, lakini hukupita katika njia yake. Fa inna safinata la tajri ala alyabas, fahamu ya kwamba jahazi, meli haitembei nchi kavu, njia yake sahihi inatembea katika bahari, katika maji, ndiyo inafika safari yake. Na wewe mwombaji, na wewe mpambanaji ambaye unapambana kutafuta namna ya ufumbuzi wa kutatua matatizo yako, lakini bado ujue kwamba umekosea njia, na mwenye kukosea njia hafiki anapotaraji, hafiki anapopataka. Kumbuka, natambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia ya kufaulu. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara 186, wa idha sa'alaka ibadi anni, pindi waja wangu watakapokuuliza habari zangu, fa inni qarib, waambie mimi nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba. Sharti ni mbili, falyastajibu li, na mimi aniitikie. Kwa maana wewe unatakiwa ujenge imani thabiti ya kumwamini Mwenyezi Mungu na iwe ndio kimbilio lako tu. Usitie shaka, usitie dhana ambayo kwamba isiyokuwa nzuri pale unapomwelekea Mwenyezi Mungu kimaombi. Waliyuminu bi waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili nipate kuwaongoza. Kwa hiyo wakati unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba yupo karibu na wewe na ana ahadi ya kukuitikia maombi yako. Shida iko hapa, falyastajibu li, wewe unawajibika vipi kuyakimbilia ya Mwenyezi Mungu katika kuyafanya? Unawajibika vipi katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaomba lakini una shaka, unaomba lakini huonekani katika mstari anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi maombi yako yatakubaliwa? Sasa nakupa njia ya kuweza kufanikiwa na kufaulu katika maombi yako. Njia ya kwanza, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na achana na ubabaishaji. Hiyo ndiyo njia ya kufaulu iliyokuwa sahihi. Njia ya pili, wakati unapomuomba Mwenyezi Mungu na unapohitaji kutatua matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu, basi ushike imani, ujenge imani ambayo kwamba itakufanya wewe ustiki katika msimamo wa kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wanaomuelekea, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja kuitikia maombi ya watu wenye shida.
Na wewe itakuwa miongoni mwa watu wenye shida. Hivyo basi, kama hujajua wapi pa kupita, njia sahihi ya maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kushauri chukua hatua za kuwafika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia miongozo na wana uwezo wa kukusaidia ukaweza kufanikiwa na kutatua changamoto zako zinazokukabili. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.